Kwa ajili hiyo wale wema waliotangulia nyuma waliupa umuhimu mwezi wa Shaaban na wakatoa himma, faja'aluhu, wakaujalia mwezi wa Shaaban kalmuqaddima li Ramadhan, kama ndiyo mtangulizi wa Ramadhan. Wakanu yaqduna juhudahum, na wakawa wanazimaliza juhudi zao katika mwezi wa Shaaban, wakizitoa juhudi zao bi'amali Ramadhan, kwa matendo ya Ramadhan. Fakanu yasumuna fi wa yaqra'una al-Qur'ana fi, wakawa wanafunga ndani ya mwezi wa Shaaban na wakisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaaban. Hatta qala al-Imam Habib ibn Abi Thabit radiyallahu anhu akisema, hadha shahru al-qurra, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomaji wa Qur'ani al-Karim.